Ukidharau nuru ya ulimwengu, ukidharau tu neno la Mungu, imekula kwako. Lazima vijana washike neno. Haleluya! Lazima walipende neno. Unapolipenda neno, unampenda Yesu. Huwezi ukamtenganisha Yesu na neno lake. Huwezi ukamtenganisha Yesu na kile alichosema. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Vijana wamesema sayari tuliyo nayo imepoteza umaarufu. Amina, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya giza. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wanaompenda Yesu watakuwa imara katikati ya giza, katikati ya giza wataendelea kung'aa, wataendelea kuwaka. Yesu akasema mtakuwa nuru ya ulimwengu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Vijana, muko tayari kwenda mbinguni? Mpende Yesu Mnazareti, mthamini Yesu. Haleluya! Atakuchunga, atakulinda, giza halitakuweza. Haleluya! Giza halitakuweza. Utasimama, utaendelea kuwaka, utaendelea kuwaka na nuru yako itaonekana. Tunaishi zamani za ajabu. Tunaishi wakati Kristo amekaribia kurudi, na hilo shetani analifahamu, na ndio maana anatenda kazi usiku na mchana. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, haleluya! Lakini Biblia inasema hivi, inasema hivi, inasema wale walio ndani ya Yesu watazidi kusimama, watazidi kuwa na nguvu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana, amenichunga toka ujana. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Hakikisha unaipenda nuru. Anasema nendeni katika nuru, giza lisije likawaweza. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu alikusudia kanisani ndipo mahali nuru imekusanyika. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, haleluya. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, amenisaidia, nina ushuhuda. Haleluya. Tangu ule mwaka nilipomwamini ametembea nami mpaka sasa. Jina la Yesu libarikiwe. Kijana, ukimpenda Yesu kuna faida nyingi sana, atakurudishia heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa neema ya kusimama. Haleluya. Utamaliza miaka yako uliyopangiwa. Jina la Yesu libarikiwa. Haleluya. Hutakatiliwa na giza, hutakatiliwa na magonjwa. Ninakwambia utatimiza miaka yako, maana Biblia inasema kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu. Utaongezewa na miaka hata kama kumeisha. Mungu anakuongeza miaka. Kuishi kuliko na uhakika ni kukaa ndani ya Yesu, lakini bila Yesu huna uhakika. Bila Yesu huna uhakika wa kuishi. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Mlikuwa mnahubiri kwa njia ya kwaya, na mimi nimesimama hapa na mhubiri huyo huyo mliyekuwa mnamsema. Jina la Yesu libarikiwe. Namsema ya kwamba yeye ni Mungu, ni nuru ya ulimwengu.
Wanafurahia uovu. Amina. Wanafurahia sumu, maana dhambi ni sumu. Wanafurahia uchafu. Watu wametiwa gazi ili wasisikie maumivu, wasisikie uchungu wa kuishi kwenye dhambi. Amewatia gazi. Ukiona unafurahia dhambi, unafurahia giza. Amina. Ukiona hufurahii neno la Mungu, humfurahii Yesu, maana Yesu ni neno lake. Maana Biblia inaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Haleluya. Neno linatufanya tuishi. Kuishi kunakofahamika mbinguni ni kule unaposikia neno la Kristo, unaanza kuishi sawasawa na linavyokuagiza. Huko ndiko kunaitwa kuishi. Kama hushiki neno la Mungu, hujaanza kuishi bado, hujaanza kuishi bado. Haleluya, haleluya, haleluya. Barikiwe Bwana, abarikiwe Bwana, abarikiwe Bwana. Mungu ajipatie vijana watakaomtukuza mpaka adui ashangae. Tunasoma vijana Shadraka, Meshaki, Abednego. Tunafurahi na kuvutiwa sana na namna walivyomtukuza Mungu kipindi cha giza kule Babyloni. Haleluya! Walimtukuza Mungu wao. Roho Mtakatifu akaona hiyo iandikwe ili watu wa vizazi vyote wasome habari za vijana waliompenda Mungu na jinsi Mungu alivyosimama nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Umshukuru Mungu amekuokoa ukiwa kijana. Umshukuru Mungu kwa sababu amekuita ukiwa kijana. Wengine tunatamani sasa miaka ingerudi nyuma tuendelee kumtumikia Mungu, lakini tuko mwishoni mwa siku zetu. Kwa haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Nimesema nihuishe kama tai Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Ili nimalize vizuri. Haleluya. Hakuna kurudi nyuma. Yesu ni Bwana, ni mfalme wa wafalme. Jina la Yesu libarikiwe. Miaka 2000 iliyopita alikuja hapa, alikanyaga ardhi hii, akafa kwa ajili yangu. Haleluya. Alikufa kwa ajili yangu, aliteseka kwa ajili yangu. Biblia inasema alidharauliwa sana, na roho hiyo ya kumdharau inaendelea. Watu wanaendelea kumdharau. Mimi nitamthamini, mimi nitampenda, mimi nitamwabudu, mimi nitamtumikia. Haleluya. Kwa sababu ndani yake Mungu ameweka ushindi, ameweka uzima. Oh, haleluya. Ameweka kila kitu kinachotupasa sisi kuwa wazima ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna utajiri wote. Na ndio maana Paulo anasema mimi niliye mdogo, Bwana alinipa neema kuhubiri utajiri usiopimika. Utajiri mwingine unapimika, lakini utajiri wa Yesu haupimiki jamani. Haleluya. Paulo anasema tunaonekana maskini, lakini tunatajirisha watu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mheshimu huyo Yesu. Yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ndiyo njia iliyoletwa kwetu, njia ya kutorokea, njia ya kutorokea. Ukitaka kuitoroka jehanamu, basi tembea kwenye njia hii. Ukitaka usipotee, ukitaka sura yako ionekane mbinguni, mwamini Yesu. Ukitaka ukaimbe na mbinguni, mshike Yesu. Ukitaka uimbaji wako usiishie hapa, ukaimbe na kule, mpende Yesu, mpende Yesu. Paulo anasema amelaaniwa asiyempenda. Haleluya! Maana yeye peke yake ndiye aliyekupenda hata akaamua kufa kwa ajili yako.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hilo giza nene ni kubwa. Yesu alisema wazi kwamba anapokuja giza litakuwa kubwa. Giza la manabii uongo watapoteza yamkini hata walioteuliwa. Hilo ni giza. Ulikuwa umeokoka vizuri, unakutana na giza linaitwa manabii wa uongo. Amen. Unawaamini, unaanza kusifu majina yao, umepotea tayari. Haleluya, tayari, yani hapo umepotea tayari, kwa sababu Roho Mtakatifu hakuja kumwinua mtu wote, alikuja kumwinua Kristo, kumwazimisha Kristo. Alisema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atanitukuza mimi, wala hatatwaa yaliyo yake mwenyewe. Maana yake hata kujisifu yeye, Roho Mtakatifu hajisifu, anamtukuza Yesu. Haleluya! Maana angekuwa anajitukuza yeye kwa njia ya kutukuza karama, huduma, basi angekuwa anajitukuza mwenyewe. Maana karama na huduma ndiye anayegawa, si ndio? Angekuwa anajisifu mwenyewe. Kwa hiyo hatukuzi huduma, hatukuzi dhehebu, anamtukuza aliyekufa msalabani, anamtukuza aliyeteswa kwa ajili yetu. Na Yesu anapoondoka akasema, wanafunzi wangu msiondoke kwanza hata mvike uweza utokao juu. Atakapokuja mtavikwa nguvu, ndipo mtakuwa mashahidi. Haleluya! Mtakuwa mashahidi wangu, maana mtakuwa mashahidi wa kuona na kusikia, mshahidi aliyekamilika. Jina la Yesu libarikiwe. Kama unaishi kwenye giza, hufai kuwa shahidi. Haleluya! Ushahidi wa kweli lazima watu wanapokuona waseme yule ni mtoto wa Mungu, kwa sababu tunasoma kama barua, wanakusoma. Jina la Yesu libarikiwe. Wasiseme sijui anakwenda sijui, kusiwe na shaka. Tukiwa na nuru kamili, watu hawatababaika juu yetu, hawatakuwa na mashaka juu yetu. Tutembee katika nuru ili kusudi giza lisituweze. Vijana, shikeni Yesu. Haleluya! Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako, uanze maisha upya. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kuzaliwa mara ya pili. Unaanza maisha upya, jina lako linaandikwa juu, jina lako linaandikwa mbinguni. Haleluya! Hiyo ni furaha kubwa sana. Jina lako linaweza lisifahamike hata hapo kijijini, lakini jina lako linafahamika juu. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Giza litafunika kabila za watu. Amina. Moja ya giza ni ushoga. Giza. Amina. Utajikuta tu umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa, unapenda wanaume wenzako. Giza hilo. Amina. Unakataa kuoa. Ni giza. Zamani tulisikiaga, lakini sasa hivi tunajionea. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Simama kwa Yesu, giza lisikuweze. Mpenda Yesu, mtumikie Yesu. Haleluya! Jinsi ilivyo vizuri kumtumikia Yesu. Alisema mtu akinitumikia na anifuate, na mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Haleluya! Unaweza usiheshimiwe na watu, lakini kama unamtumikia Yesu, Mungu atakuheshimu, utakuwa mheshimiwa. Haleluya! Dalili ya wazi kwamba sasa unaanza kuheshimiwa, kama uko sawasawa, wachawi hawakuwezi tena. Hiyo ni kukuheshimu. Haleluya!
Libarikiwe. Wahuni wote wanaotembea na shetani hawatakuweza. Toka mwaka wa 80 sijawahi kuwafuata wahuni waganga, sijawahi toka mwaka wa 80, na sasa ni mzee, nina watoto na wajukuu. Oh, haleluya! Mpe sifa Bwana Yesu. Na ninaendelea kuishi mpaka nimalize kazi. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba Mungu anipe neema siku naondoka, niseme kama Paulo, niseme vita nimepigana, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na sasa nategemea kupata taji ya haki ambayo Mungu mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala sio mimi tu, bali na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna chochote kizuri kwa shetani, ni uchafu mtupu. Dunia imejaa uchafu, dunia imejaa giza. Usitamani kurudi nyuma. Yesu alisema alipokuja duniani, akasema, mkumbukeni mkeo Lutu. Ninyi mliokoka, mkumbukeni mkeo Lutu. Alikuwa ameokoka, asingeangalia nyuma. Alikuwa amekwenda akaangalia nyuma. Usiangalie nyuma. Kwa shetani hakuna jipya, hakuna chochote, ni uchafu mtupu. Haleluya, haleluya. Mtumikie Mungu aliyeruhusu wewe uzaliwe. Mtumikie Mungu ambaye yeye anakulinda. Yeye anajua siku ya kufa kwako, hata siku utakayotema uhai, na anajua utazikwa wapi, anajua. Mtumikie huyo. Jina la Yesu libarikiwe. Jitenge na uchafu, jitenge na magenge, jitenge na wahuni, jitenge na wasiompenda Yesu. Haleluya. Kupotea kwingine kutatokana na marafiki ulio nao. Na ndio maana mtu aliyepania kwenda mbinguni anaangalia hata marafiki, anachagua watu gani wa kutembea nao. Maana Biblia inasema tabia, mazungumzo mabaya huharibu nini? Haleluya, haleluya. Alafu ukisimama sawa sawa, wanaanza kukutamani. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anakutumia wewe kuwavuta, anakutumia wewe kuwavuta. Sio lazima uwe mhubiri kama tunavyohubiri, maisha yako tu yanakuwa na mvuto. Haleluya. Unayeniona hapa, nilivutwa na binti mmoja mpole, amina, nikiwa gizani kabisa, akasema, kaka, mimi nashukuru Mungu nimeokoka. Haleluya. Na mimi bado sijaoa, na alikuwa mzuri wa sura. Nikakuta mawazo yangu yote yamepotea. Nikaanza kumtamani kwamba na mimi ningekuwa nimeokoka kama yeye. Alinivuta binti. Yaani uwe chombo cha Mungu. Ukisimama vizuri, Mungu anakufanya uwe na mvuto wa kuwaleta watu kwake. Haleluya. Hutatumiwa na shetani. Mabinti wengi watatumiwa na shetani kuleta mamia kwa shetani. Watatumiwa. Wengine wameumbwa vizuri, wana sura nzuri, lakini shetani atazitumia sura zao kuwaleta watu jehanamu. Kama umeumbwa vizuri, mpe Mungu utukufu. Maana wewe sio wa kwanza kuwa mzuri. Mbinguni kuna wazuri, majeshi ya malaika ni wazuri. Kama unataka kuona wazuri, twende mbinguni ukajionee. Ukajionee wazuri. Haleluya. Wewe unasema ni mzuri, na mwili huo, mwili huu tunajaribu kuuweka vizuri kila wakati. Ukisahau tu unashangaa unatisha. Amen. Haleluya. Tunajaribu kujiboresha boresha, lakini inagoma wakati fulani. Wakati fulani unakuta umejaribu zaidi. Haleluya. Na sasa tunatamani kuwa wazuri. Mungu ametupa uzuri. Utakatifu ni uzuri. Haleluya. Maisha ya kumpenda Yesu yana heshima, yana uzuri. Kila aliyemwamini Yesu ni mzuri. Biblia inasema uzuri wa Bwana uwe juu yenu.
Haleluya. Umempokea Yesu mzuri. Kwenye kitabu cha Isaya anasema utakapofika mbinguni utamuona mfalme na uzuri wake, jinsi alivyo mzuri. Yaani utakapomwona tu utashiba. Haleluya. Na ndio maana mbinguni hatutahitaji kula kila wakati, maana Kristo ni chakula chetu. Yesu Kristo ni maji yetu. Kumwangalia hivi tu unashiba. Haleluya. Nilipovaa kiatu maumivu yakatoweka kabisa. Nilikuwa naenda kusalala. Kwa hiyo nilipofika kwenye milima hiyo ya Lyari kule nikaumia, ilikuwa ni miezi ya utelezi, nikaumia, nikasikia Roho Mtakatifu akasema vaa kiatu. Haleluya. Nikaanza kutembea, ninakwenda. Haleluya. Nilimsikia mzee wangu mmoja ninayempenda sana, siku moja alitiwa upako, aling'oa madhabahu yote, akaanza kutembea nayo ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema alipobwaga chini hivi, vilema wanatembea, viwete wanatembea, vipofu wanasikia. Haleluya! Namshukuru Mungu, hata sasa sijaumia popote, niko vizuri. Pigia Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Nimalizie chini. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Huyu anahubirika. Hakuna mtu anahubirika kama Yesu. Mimi ninaamini hata yule wa ndugu zetu hawezi akahubirika vizuri. Amina. Maana wa kwetu aliwahi kufa akafufuka na yu hai milele. Haleluya. Wa kwetu ni wa ajabu. Tuna Mungu wa ajabu. Tuna Mungu mzuri aliyewahi kuonja mauti, lakini sasa yu hai milele na milele. Alafu ana funguo za mauti na kuzimu. Alipoonana na Yohana Mtakatifu kule kisiwani Patmo, akasema usiogope, usiogope, tazama nilikuwa nimekufa, sasa ni hai milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Haleluya! Ameshinda kifo peke yake. Oh, haleluya! Alipoenda kuzimu hakusindikizwa na mwanajeshi yeyote, hakusindikizwa na malaika. Oh, haleluya! Alienda peke yake. Jina la Yesu libarikiwe. Alienda peke yake akamkuta Lusifa, maana Lusifa alikuwa anamiliki funguo za mauti na kuzimu. Akamponda kichwa, akachukua zile funguo. Haleluya! Alipofufuka siku ya tatu, jina la Yesu libarikiwe. Alipokutana na wanafunzi wake akasema, ninayo mamlaka mbinguni na duniani, enendeni mkaihubiri Injili. Haleluya, haleluya, mpende Yesu. Haleluya. Sasa hivi wajanja wote wanakimbilia kwa Yesu. Haleluya. Wote wenye akili nzuri wanakimbilia kwa Yesu wote. Haleluya, haleluya. Vijana, sijaaibika na sitaaibika. Ukimhubiri Yesu hutaaibika. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Mpe Bwana makofi kwa wingi. Tusimame wote. Haleluya. Haleluya. Tusogee. Ninaomba tusogee. Waliokoka ni watii. Ukiona una roho ya migomo migomo mpaka kanisani kwako, ujue hujampokea Yesu. Amin. Ujue hunaye kabisa. Ukiona unabishabisha, mashemasi wanakupanga mpaka wanatoa jasho kurekebisha, ujue hauko sawa. Amina. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu ninaomba tunyoshe mikono wote, ishara ya kujisalimisha Kwa Mungu wetu. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru, ninajisalimisha kwako.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninajisalimisha,
Neema yako iwe pamoja nami, nitie nguvu baada ya kuwa dhaifu, katika jina la Yesu.
neema yako hiyo nitie nguvu baada ya kuwa katika jina la Yesu.
Nakataa uchovu wa kiroho katika jina la Yesu.
Nakataa uchovu katika jina la Yesu.
Nakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya dharau.
Nakataa roho ya kiburi, nakataa roho ya
Nipe neema ya kukupenda Yesu, katika jina la Yesu.
nipe neema ya kukupenda Yesu katika jina la Yesu.
Najikabidhi kwako, neema yako iwe pamoja nami, iniwezeshe kuishi sawa sawa na neno lako.
Najikabidhi, neema yako iwe pamoja nami, iniwezeshe kuishi sawa sawa na neno lako.
Unipe neema ya kupenda, univute zaidi katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kukupenda, univute zaidi katika jina la Yesu.
Nakushukuru Bwana, wewe ni mwema, nirehemu kabisa katika jina la Yesu.
Nakushukuru wewe ni mwema, nirehemu kabisa katika jina la Yesu.
Unisamehe udhaifu wangu wote katika jina la Yesu.
Unisamehe udhaifu wangu katika jina la Yesu.
Unirehemu kabisa, unitie nguvu baada ya kuwa dhaifu katika jina la Yesu.
Unirehemu kabisa, unitie nguvu baada ya kuwa katika jina la Yesu.
Niwe mtumishi wako katika jina la Yesu.
Niwe mtumishi wako katika jina la Yesu.
Kwa neema yako nikutukuze wewe, kwa neema yako nikupende wewe, kwa neema yako nikufuate wewe, kwa neema yako nikuishie wewe katika jina la Yesu.
Kwa neema yako nikutukuze wewe, kwa neema yako nikupende wewe, kwa neema yako nikufuate wewe, kwa neema yako nikuishie katika jina la Yesu.
Sasa kama umenyosha mkono wako na umefuata maneno haya niliyokuongoza na bado hujaokoka, ninaamini kabisa Bwana ameweka uhuru sasa moyoni mwako. Pita mbele nikuombe, pita mbele nikuongoze. Amina. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye anaogopa. Pita mbele. Mungu akubariki kijana wangu, Mungu akubariki. Na mwingine, wewe ambaye unasema mimi bado sijaokoka, unachelewa kumtumikia Yesu, unachelewa, jina lako unachelewesha kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Pita mbele, pita mbele. Waliponiita nilipokuwa naokoka, baada ya binti yule kunishuhudia, waliposema pita mbele, nilipita mbele. Amina. Sikuwa hivi nilivyo, sikuwa mzee, nilikuwa kijana, bado sijaoa, nilikuwa mtanashati tu vizuri. Amina. Nilisikia wengine wakicheka, lakini nilipita mbele. Haleluya! Pita mbele. Yesu hana tatizo lolote. Yesu huwezi ukamwonea aibu. Yesu hana kilema. Yesu ni mzuri. Yesu ni wa ajabu. Sifa zake hatuna muda wa kuzisema, muda hautoshi. Pita mbele, pita mbele tukuombee. Uanze kuwa mtu wa Mungu tangu sasa, uanze kuitwa mwana wa Mungu. Maana Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa Mungu. Pita mbele, pita mbele. Kama hujaokoka, pita mbele, pita mbele. Tunakusihi, pita mbele, usichelewe, pita mbele. Kama ni mzee, pita mbele. Injili sio haibagui, injili ni kwa watu wote. Mpigie Bwana makofi kwa wingi.
Hallelujah.
Anaitwa Haleluya. Kama wasomaji wa Biblia wanajua, Biblia inasema kuna kuwa na sherehe na shangwe mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja tu anapokabidhi maisha yake kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Malaika wanaacha shughuli zingine, wanashangilia, wanajua kazi iliyofanyika msalabani. Oh, haleluya! Na sisi tushangilie tukiungana na mbingu.
Hallelujah. Hallelujah.
Anaitwa Awadi.
Ndio.
Piga magoti, maana imeandikwa kila goti litapigwa.
Yes.
Utasema kwa moyo wako wote, sema: Bwana Yesu, nakushukuru, umenivuta Niwe wako milele.
Niwe wako Milele.
Kuanzia leo hii, kwa moyo wangu wote ninakuamini na kukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia leo moyo wangu wote kukiri kwa Mwokozi wangu.
Tangu leo hii uwe mchungaji wangu katika jina la Yesu.
Tangu leo hii mchungaji wangu. Katika jina la
Nikupende wewe, nikufuate wewe katika jina la Yesu.
Nikupende wewe, nikufuate Katika jina la Nitumie kama katika ulimwengu.
Unitumie kama chombo katika ulimwengu huu, Unipe neema yako, unilinde na hatari mbalimbali katika jina la Yesu.
Unipe neema yako. Unilinde na hatari Katika jina la Yesu.
Ninakushukuru, umenisamehe.
Umenisamehe.
Amen. Niombe kwa ajili yake na mwingine yote tuombe kwa ajili yake, Mungu amsimamishe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kijana Award. Neema imfunike, neema imchunge, neema imsaidie. Hakuna wezaye kuishi peke yake humu duniani bila wewe uwe mchungaji wake. Ninang'oa ufalme wa giza, ninang'oa kila nguvu ya giza, utawala wa Ibilisi upate kushindwa. Kristo ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za Ibilisi. Na sasa ya Bwana, kazi ile njema itimizwe katika maisha ya kijana. Haleluya. Na kushukuru na kusifu. Asante kwa neema yako. Amen. Tupe Bwana sifa na makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kesho tuna ujumbe mzuri.
Ndio.
Kesho tuna ujumbe mzuri.
Amina.
Amen. Amen. Na kadiri tunavyoendelea kuzimaliza siku, Mungu anatupa kitu kipya. Basi usikose kuwepo. Tutaomba na wenye shida.
Hallelujah.
Tutaomba na wenye shida.
Ndio.
Kesho tutaomba na wenye shida. Sasa nifike hapo, nina mgeni ambaye nataka nizungumze naye. Mungu akubariki.